Katika maeneo kama haya, lakini nitazungumza kwa ufupi tu. Kitu ambacho kinanisikitisha kuona mashehe mmekuja, lakini hapana wenyeji mashehe ama ustazi ambao labda nitegemea nitakuja kuwakuta katika meza hii. Lakini vile vile dakika mbili hizi, salamu kwa kina mama ambao wamenijia na kunipata juu ya maudhui haya. Kina mama walisema kwamba wali kipindi cha mwanzo kabla huu mmomonyoko wa maadili haujatokea, waliwahi kugundua na walijikusanya kwa umoja wao kina mama, wakalikemea uingiaji, hawakukemea uingiaji wa wageni wala hawakukataa kuingia kwa wageni. Walichokataa ni vitendo ambavyo wanavifanya. Lakini kwa mujibu na waliokuwa wenyewe na wamenituma hasa hivyo, ninazungumze haya japo kwa dakika mbili. Kwa hiyo wao hawakukataa kuingia kwa wageni, walichokataa ni vitendo ambavyo hivi sasa ndivyo tunavyoviona. Kwa kipindi kile mimi nilikuwa mdogo, nilikuwa sielewi, nafikiri nilikuwa kama watoto wa hapo nyuma zangu, mimi nikapata shangwe, lakini baada ya kidogo nikaja kuona kwamba kusimulia wao wenyewe wazazi kwamba kipindi kile ilikuwa tunapinga kuhusu habari za Waroma. Sasa tangu siku hiyo na mimi nikawapata wale mama zangu na kuwa naitetea mimi, wao wenyewe wanajua katika mantiki gani. Lakini nipongeze kitu kimoja ambacho mmekuja nacho kutoa hamasa na kuzungumza ule kweli. Kiuhalisia kwa sasa mimi tuko katika hatari. Sidhani Mwenyezi Mungu ndio kila kitu, na Mwenyezi Mungu hunyanyua wa chini na wa juu akaanguka. Hatujui baadaye, sio kesho, baadaye itakuwaje. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, jitihada mmezitoa za kutosha sana, lakini Mungu bado tuna mtihani wa hali ya juu, kwa sababu sisi wenyeji tumeiga mila na desturi za watu wengine, na hii imetengenezwa kwa purposely, wanasema kwa makusudi mazima. Sijui nani wenyewe mtajua, kwa sababu sitaki kuwataja walitengeneza process hii. Sisi watu wa Mungu, ama nyinyi ambao tuliokuwepo hapa, wenzetu katika makanisa wanakuwa wana present haya masuala, ni wageni kuona kama wao ndio Paulo na wakaitolea maneno na yaani, kifupi sitaki kulizungumza sana hili swala, lakini nimalizie kwa kusema katika watu wa mwanzo walioiona Nungwi inapotea ni kina mama, na kina mama wanakuwa wanaumia sana sana, na ndio maana wako wengi sana kuliko sisi kina baba. Kwa hiyo athari ambazo zinatokea katika mitaa yetu, katika kijiji chetu, kina mama ndio wa mwanzo wanakuwa wanaziona.
Kaeni pale mtulie, kaeni pale mtulie, kaeni pale.
Kwa hiyo niwaombe wanaume wenzangu, kina baba, hili swala limekuwa ni tatizo sana katika kijiji chetu, na tunge, lakini neno tunge limeshamalizika muda wake.
Kaeni pale mtulie. Kaeni pale mtulie. Kaeni mtulie hapo, sawa. Kaeni mtulie. Akina wazee kimya.
Tungelijua mama zetu nini ambacho wanamaanisha kipindi kile cha nyuma, sidhani kama Nungwi ingekuwa katika mantiki haya. Lakini kina mama, mimi niwaambie tu kitu kimoja, huu ni mtihani wako Mwenyezi Mungu, wala msijione wanyonge mkakaa mkasema tulisema tulisema. Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Jitihada zenu zimeonekana, lakini msikae mkajilaumu, mkashika tama, mkajinyonga. Haya ni mitihani tu. Imefikia hatua kila mmoja adefense, ajilinde yeye mwenyewe. Wewe mfahamishe mtu kama hataki basi si kazi yako. Usichoke kusema, lakini si kazi yako, wala usikae ukajutia ukalia. Wamekuona wanafanya jambo jema, shirikiana naye. Sasa kwa nini wasije?
Jamani, tutakwenda na si Pemba, hata Ulaya tutafika. Lakini Lakini vizuri tumeshajiamulia. Sasa cha kwanza katika hao wazazi wanawake, mtu anaona mimi sio mtoto wangu, haharibiki mtoto wangu. Usiseme hivyo. Jahazi ikizama itazama kwa wote. Wako wengine wanajitokeza kuonesha kwamba sura wako pamoja, lakini kumbe wanakuwa hawako kitu kimoja. Uislamu ndugu zangu hivi hautaki. Sawa? Hivi vipi hautaki. Lakini mimi niseme kitu kimoja. Nyinyi wanawake, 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 musichoke. Sawa? Wanawake musichoke, na sisi biidhnillahi tabaraka wa taala tutakuwa tuko pamoja na nyinyi kwa hali yoyote. Sawa? Na tutakuonyesheni njia za namna mbalimbali za kuweza kupita. Lakini wanaume nao pia vile vile wakiwa wanasimama mstari wa mbele kule mkokotoni. Mkokotoni wenye harakati za dini ni wanaume, ni wanawake, si wanaume. Mkokotoni wenye harakati za dini ni wanawake, si wanaume. Na hili msishangae, sawa? Sasa nyinyi msichoke na muzidi inshallah kuiombea dua sehemu hii, Allah subhanahu wa ta'ala ataijalia itabadilika. Bali tu kaeni kitako na wanaume. Jana nimeshasema kaeni kitako na wanaume, ianzishwe mara moja kamati ya maadili, waende kwa mheshimiwa sheha, mkae kitako na sheha kama ni serikali ndogo, na kujitungia wenyewe sheria zenu, sawa, mnazozijua sheria zenu mnazozijua juu ya kuinusuru Nungwi huko inapokwenda. Sijui tumefahamiana kwa sheha ana uwezo mkubwa sana. Sheha ana uwezo wa kumwambia mtu katika eneo hili usiishi, na akawa asiishi. Mamlaka hayo kapewa. Sawa. Sasa ni nyinyi wenyewe wana Nungwi wote, wanawake wanaume, muwe kitu kimoja. Sawa. Akitokeza mtu mwingine akawa yeye hayuko pamoja na wenzake katika jambo la Allah, na mfahamu kwamba hili ni jambo la nani? La Allah, sio jambo la mtu. Sasa mtu ukiisaliti jambo la Allah, wewe utakuwa umetoka katika mstari wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sijui tumefahamiana ndugu zangu. Naam, mtu mwingine labda kumalizia swala moja, tunataka tukaongeze mabomba. Mabomba ni kidogo, tuongeze hiyo MP5 inatumia mpaka mabomba 8. Hapa kuna mabomba matatu tu basi. Naam, hamna jamani. Masuala kwa upande wa wanaume wanawake hamna. Sawa. Tanzania yote ni moja. Bali mtu ambaye anaingia na kitu gani? Sawa. Anaingia na faida, anaingia na hasara, si ndio? Na wao wanapoingia hapa, of course wanaingia na hasara, uzinifu, ulevi. Jiulize, wakishaingia hapa wanaingia na nyumba zao. Jamani, wana nyumba zao hawa? Si tunakodisha sisi wenyewe? Sasa ukishakodisha, sawa. Sasa ni bora mtu anapokuja hapa kwanza mwekeane naye masharti. Bwana, unakaa hapa, tunakukodisha nyumba, hatutaki ufanye uchafu, hatutaki ulevi, hatutaki uzinifu, sawa. Au nyinyi wenyewe mnajua ni wahalisia zaidi, mnayo haki, bwana, nyumba yangu mimi sikodishi. Maradhi yatakuja kuenea, yakisha kuenea maradhi, hasara itakuwa ni yenu nyinyi. Sawa ndugu zangu, muda ndugu zangu umeshakwenda sana. Mimi naomba tuelekeni kibla, tuombeni dua adhana sasa hivi taaziniwa. Tusomeni Ayatul Kursi kwa pamoja. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm.
Lahu ma fi samawati wa ma fil ardi man dha alladhi yashfa'u indahu illa bi'idhni ya'lam ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ardi man dha alladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lam ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Inshallah mtatoa dawa ya vidonda vya tumbo, wanaosumbuliwa na vidonda vya tumbo, mama Mwenyezi Mungu akuzidishie. Wallahi, chukua tui, mnajua tui? Chukua tui, chukua gilasi moja kubwa hii, tia lile tui, halafu baadaye tafuta tende, tende nzuri, tia zile tende mpaka zifike nusu gilasi, sawa? Toa kokwa zake, saga kwa blender. Usage kwa nini? Kwa blender. Halafu baadaye hiyo dawa unywe asubuhi kabla hujala chochote kwa sawa. Mwenye presha ya kushuka, jitahidi kama una presha ya kushuka uwage unakunywa kahawa, sawa. Kama una presha ya kupanda, jitahidi uwage unakunywa maji pamoja na matikiti maji, sawa. Kama una presha ya kupanda, damu inakuwa ina joto kali, sawa. Damu inakuwa ina joto kali. Sasa unapokunywa kidogo joto inakuwa inafanya, ndugu zangu, inapungua. Ahbabi, tumefahamiana eh? Kesho inshallah nitakutajieni dawa ya kuondoa uchawi kwenye mwili. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina ma wa'adtana ala rusulika la tukhzina yawm al-qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. Allahumma farrij hammal mahmumin wa nafis karbal makrubin waqdi ad-dayna 'an madinin washfi mardana marda al-muslimin warham mautana mauta al-muslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabban nasi adhhib al-basi washfi anta shafi shifaka la yu'adhiru saqama la alama ya rabbal alamin. Ee Mwenyezi Mungu ya Rabbi, tunakuomba kwa uwezo wako, Mungu iko katika hali mbaya ya Rabbal alamin. Ya Rabbi, shusha rehema zako katika mji wetu huu ya Rabbal alamin, shusha baraka zako katika sehemu yetu hii ya Rabbal alamin, ili maadili yaweze kurudi ya Rabbal alamin, watu waweze kuuana kwa haraka sana ya Rabbal alamin. Wewe ndio ambaye tunakuomba ya Rabbal alamin, na wewe ndio ambaye tunakutegemea ya Rabbal alamin. Ya Rabbi, tia baraka katika nchi yetu ya Rabbal alamin. Ya Rabbi, tia baraka katika nchi yetu ya Rabbal alamin. Ya Rabbi, tia baraka katika sehemu yetu ya Rabbal alamin. Utukinge na matatizo na mbalimbali ya Rabbal alamin. Ya Rabbi, tia maendeleo katika nchi yetu ya Rabbal alamin. Ya Rabbi, ambao wanaotuongoza uwazidishie mapenzi juu yetu sisi ya Rabbi, pamoja na huruma ya Rabbal alamin. Ya Rabbi, warehemu wa mwisho Uislamu katika nchi yetu, uzidi mapenzi ya Rabbal alamin. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.